Leo nimeshika maiki. Nilisema kwamba kile nitakaposhika maiki ujue kuna sababu. Ipo sababu ya mimi leo kushika maiki kwa sababu leo nipo na washikaji zangu. Mambo?
Mambo.
Say poa.
Poa.
What's your name?
Mimi naitwa Martha.
Unaitwa Martha.
Yeah, nimetokea Ulaya.
Umetokea Ulaya.
Ndio.
Jamani Martha, wewe ni binti mrembo sana. Una miaka mingapi?
Asante, niko 17.
17? Safi sana. Nimeambiwa unaimba. Ni kweli unaimba?
Naimba.
Vizuri.
Vizuri.
Hehe. Jamani, mwanamuziki tupo naye. Alafu ni mbongo ujue. Wewe ni Mtanzania au ni huko kwa Ulaya?
Nasema ni Mtanzania sana na napapenda kweli.
Unapapenda sana Tanzania.
Ndio. Ndio.
Lakini unajua jua Kiswahili?
Naongea sio sana lakini najitahidi.
Unajitahidi.
Yeah.
Ni aje mzee?
Yeah, niko poa.
Uko poa?
Kabisa kabisa.
Wewe wanakuita nani bro?
Naitwa Gideon, natokea UK na mimi natokea UK.
UK.
Yeah, ndio.
Huu ni mdogo wako?
Yeah, ndogo wangu, dada wangu.
Dada wako.
Dada, yeah, ndio.
Bwana, kwa hiyo wewe mama yenu au baba ndo Mtanzania?
Wote wawili.
Mama ni Mtanzania na baba ni Mtanzania?
Yeah, ndio.
Sasa kwa nini nisiwe mimi jamani, ndo nimezaliwa zangu huko mbele mimi jamani? Okay. Sasa mbona mmeishi sana zaidi Ulaya au kwa sababu pia wazazi wanaishi?
Tumefika hapa hii mara ya kwanza tumefika. Yeah, tunaondoka next week.
Ndio mara ya kwanza mnakuja Tanzania alafu mnajua hivyo Kiswahili?
Yeah, tumejitahidi ndo anasema tumejaribu.
Nyie mmejulia wapi Kiswahili?
Mimi nilikuwa na rafiki zangu wamekuja nyumbani, alafu nilikuwa nataka sana kujua Kiswahili, ndo nilijitahidi sana kuongea nao, alafu nimepata tu.
Noma sana. Eh bwana, hawa bana ni wanamuziki pia. Nimeambiwa mnafanya sana muziki, si ndio?
Ndio.
Wote wawili.
Wote wawili.
Mnaimba muziki gani?
Tunaimba, nasema tunafanya sana, mimi nafanya sana Afrobeats na R&B na napenda kama jazz, Afro jazz. Napenda, yeah.
Oh, mwanangu wewe unafanya muziki gani?
And mimi na produce beats, alafu nafanya beats zake hiyo Afro beats na R&B.
Wewe ni producer alafu huyu ndo anaimba au wote mnaimba pia?
Wote tunaimba, alafu ni na produce hiyo beats na hiyo.
Kwa hiyo kwamba kiufupi mnapika wenyewe.
Yeah. Ndio.
Umeona bwana? Wewe una miaka mingapi kwani bro?
20. 20.
20.
Yeah.
Umeona eh? Vyakula vizuri 20 hapa. Yuko namna hii. Eh bwana, mimi nataka unionyeshe talent yako kidogo ili Watanzania pia waweze kusupport kitu ambacho unachokifanya. Maadamu wewe ni mwanamuziki na ulishawahi kutamani kupenya kuja Kitanzania Tanzania au ulishawahi kutamani labda kufanya ngoma yoyote ile na msanii wa Tanzania?
Sana, napenda hivi beats za huku sana.
Sasa hebu geuka hivi tukueleze.
Napenda hivi beats sana, napenda kuweka Afrobeats kwenye
Na msanii wa Tanzania nani ambaye unatamani kufanya naye kazi labda?
Diamond naweza kusema.
Level za mbali hizo mama.
Yeah. Na labda Zuchu na Abby Chams. Yeah.
Oh, hey, nilikuwa nasubiri amtaje Abby Chams. Eh, bwana wewe ni kama Abby Chams. Wewe unajua ugali wewe. Maana mwezi hata ugali hajui.
Nakula ugali.
Unapenda?
Yeah, napenda sana.
Sema ugali na dagaa.
Ugali na dagaa. Napenda.
Wewe mwanangu unakulaga ugali?
Yeah, nakula ugali kabisa.
Eh.
Yeah.
Kwa hiyo ukipata nafasi ya kufanya kazi na Abby Chams, hebu tufanye kitu. Mimi najua Abby Chams mimi ni mshikaji wangu sana, mdogo wangu. Kwa hiyo hebu fanya kitu uende kwa labda anaweza akaona. Na akiona kutoka kwangu itakuwa rahisi sana kufanya kazi. Si ndio? Lakini vipi mnaonaje game la kule nje kwenu?
Game kivipi?
Game namaanisha mziki, mnapofanya mziki wa kule, unanielewa? Na mziki wa Tanzania. Nyie mnaona wapi panaweza pakawa pana urahisi zaidi wa nyinyi kutoboa?
Nitaweza kusema huku Tanzania kwa sababu tumeweka miguu zao huku sana. Na mimi napenda Tanzania sana, ndio maana nataka nyimbo zangu zifike hapa sana, ndo napenda hivyo
Unatamani sana muziki wako ufike Tanzania.
sana sana.
Basi hebu tupe kidogo, tuimbie kidogo.
Naweza kuimba
Yote tu, hata R&B, zozote tu, yote tu, hata kwa Kiingereza, kwa Kiswahili, chochote vyovyote.
Not really sure how to feel about it. Something in the way you move makes me feel like I can't live without you. It takes me all the way. I want you to stay.
Wewe hiyo ni nyimbo yako?
Amna, sio.
Sio nyimbo yako, lakini ni mbona unajua hivi kuimba? Mbona hii sauti unakulaga nini? Mayai?
Tunakula mayai sana. Ndio.
Bwana mzee wangu. Kwa hiyo na wewe pia unachapa, unaimba kabisa.
Naimba na mimi.
Una bonge moja ya besi yani.
Yeah, kweli.
Watoto wa kike wa Tanzania wakusumbui?
Hapana, hapana.
Wasikusumbue sumbue, sawa?
Ndio.
Hebu tupe majina yako ya Instagram alafu utupe ka challenge kidogo, tuimbie kidogo.
Jina ya Instagram yangu.
Majina yako ya Instagram, TikTok, unatumia mitandao.
Yangu inaitwa Gideon kama jina yangu.
Gideon kama Gideon.
Yeah, lakini inaandikwa GldeonNN. Sasa
Gideon fulani hivi. Bwana noma kabisa, nitakutagi pia. Hebu tupe ladha kidogo kishikaji.
Taimba nini? Kama
Come on. Sikia mzee hiyo besi.
naweza taimba sijui wimbo gani kama
Bwana, hebu. Alafu nimegundua nyie Kiswahili hamwezi kuimba kwa Kiswahili.
Ah, tunaimba. Tunaweza kuimba.
Hebu imba kidogo kwa Kiswahili, imba ya Kiswahili kidogo. Wakati unaendelea kufikiria, ngoja uimbe nyimbo ya Kiswahili.
Tunaweza kuimba pamoja au?
Hebu sawa. Mkifanya hivyo itakuwa poa. Hebu
Hiyo tazama.
Tazama.
tuisogee.
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza?
Bwana, vipaji vipo. Hii kindo nilikuwa naitafuta hii. Bwana. Noma. Nyinyi mmejifunzia wapi wenyewe?
Nyumbani tu tunaimba sana huko.
Nyumbani.
Mnazisikiliza sana.
Sana.
Inaonekana nyinyi pia mna imani ya Kikristo nzuri, si ndio?
Yeah, ndio.
Safi sana. Wazazi wenu ni nyinyi asili ni watu wa wapi? Kwa sababu mimi ni Mang'ati. Kuna mtu labda ni Msukuma, kuna mtu wa Mbeya labda Mnyakyusa. Wewe baba yako alikwambia wewe ni mtu wa wapi asili yako?
Baba ni Mnyakyusa na ile.
Baba Mnyakyusa.
Yeah.
Ah! Wanyakyusa. Hebu salamu ya Kinyakyusa mnajua?
Najua ndaga vijo.
Ndaga vijo. Bwana, mshikaji wenu huyu kina msamiati washikaji zako. Bwana, Wanyamwezi wengi sana town ni Wanyakyusa. Kwa hiyo Wanyakyusa ni watu fulani wajanja wajanja sana, wanajua sana kuvaa. Kwa hiyo inatakiwa ujisifie kuwa Mnyakyusa. Si ndio? Kwa hiyo na wewe pia ni Mnyakyusa.
Ndio, ni Mnyakyusa.
Hebu salimia kidogo ndaga.
Ndaga fijo.
Ni ndaga vijo. Kweli unajua jua. Jamani, asanteni sana.
Mmoja mchumba wangu ni
Mmoja huyu. Unataka awe mchumbako? Hapendi kwanza mishangazi.
Wewe penda mishangazi.
Hapendi mishangazi, mtoto mdogo huyu kwanza. Mdogo sana.
Endelea kuimba, nimesikia wewe ni Alfa. Imba. Ndio na sauti nzuri. Imba.
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Oh, haleluya.
Je, kuna neno gumu lolote
Oh, shuka Baba Yesu.
usiloliweza?
Oh, haleluya. Asante Yesu.
Thank you Jesus. Neema ya Bwana iko hapa. Leo Yesu ameshuka kwa sababu akijaga watu wanaimbaga nyimbo za dunia.
Ndio.
Leo wametembelea watumishi wa Mungu.
Ndio.
Nimebarikiwa na nyie.
Amina.
Niletee soda.
Leta hela, leta hela. Umeona Watanzania ni wakarimu sana. Umeona huyu dada ameenda kutoa hela na wapeni. Wakati nyie mna hela.
Ndio.
Sasa akiwapa mnanipa mimi.
Haya. Haya.
Akiwapa tu mnanipa mimi sawa. Ila mkiwa mnanipa sioni. Sawa.
Hii kwa macho ya binadamu unaweza kuona ni 10,000. Ila kwa macho ya kimungu ni 100,000, 5,000, 5,000.
Sawa. Asante sana. Haya. Tusubiri aondoke. Ameondoka. Sasa tunafanya. Si mnanipa?
Sikupi. Hela yangu hii nimepewa.
Kastuka bwana.
Nimepewa jamani, nimepewa hii hela.
Wanasema kwamba cha kupewa hakipewi, usimpe mtu, si ndio?
Ndio.
Kwa watu wote basi tugawane.
Hamna, hii ni yangu.
Hii ni ya kwako moja kwa moja.
Ndio.
Eh bwana, asanteni sana washikaji zangu. Eh bwana, lakini pia fanyeni mpango mwake, mnatukaribisha tu wake tunakujaga huko.
Tutafanya.
Si ndio?
Ndio.
Unasema bana kuna kinyozi wangu mmoja hivi bana nataka nimsafirishe aje.
Tutafanya.
Si ndio?
Tutaongea.
Mimi nakuwa nimeandaa hela yangu tu hapa hivi, yani nakoja mimi situmie hela yako hata kula sile hela yako. Sawa? Haina noma my brother. Eh bana, asante sana mdogo wangu.
Asante.
Huwezi hujaniambia jina lako nani?
Martha.
Martha.
Yeah.
Martha Mwaipaja.
Yeah, lakini artist name yangu nasema inaitwa Murei.
More?
Murei.
Norei.
Inaandikwa Murei.
Asante sana.
Asante.
Shema, asante sana.
Asante. Asante.
Haya jamani, bwana, ni Wamarekani wenzangu hao. Na mimi muda si mrefu narudi kwetu Marekani. Mitano tena kwa mama. Hala.